Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Cha kwanza, Tanzania, nchi yangu kwanza.
Watanzania tubadilike.
Madini yanakwisha.
Hata senti 5 wanachimba wanaondoka.
Ulipomwona mwizi ulikuwa radhi naye.
Hili ni soko la ajabu.
Hatuwezi kuwaruhusu kuendelea.
Lazima tuwe waungwana kukubali makosa kwenye mikataba.
Masilahi ya taifa.
Tukaenda.
Mimi naitwa Charles Mwakipesile, ni mwandishi wa habari mkongwe, lakini pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi, mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Mbali na kuwa mwandishi wa habari, mimi ni mwanafunzi wa sheria mwaka wa tatu, shahada ya sheria. Ombi langu kubwa ninalolileta kwa Watanzania siku ya leo ni kuwaomba Watanzania wamsamee bure mwanasiasa anaitwa Zitto Kabwe, kiongozi wa chama cha ACT na mbunge wa kule Kigoma. Wamsamee bure kwa matamshi aliyoyatoa yanayokosa uzalendo kwa nchi yake, pale aliposema kwamba serikali imekosea kutangaza maridhiano kati yake na Barrick. Kwa nini nasema wamsamee? Zitto amechanganyikiwa kutokana na kufa kwa chama anachokiongoza. Watu walioanza nao wote wameshapukutika, amebaki peke yake. Yaani anasema peke yake, chama kinaongozwa na mtu mmoja, na ndio maana badala ya kuzungumza masuala ya ACT anazungumza masuala ya Chadema. Tumsamee bure kwa hayo aliyosema, amechanganyikiwa na amepotoka. Kwa msaada tu kumsaidia Zitto Kabwe na kwa faida ya Watanzania, mimi kama mzalendo ambaye ninasema tumuunge mkono kwa nguvu zote Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli katika vita aliyoianza ya kukomboa rasilimali za nchi hii. Kwa nini nasema tumsamee bure Zitto? Alichokisema hakijui. Kilichofanyika kati ya serikali na wale wazungu wa Barrick na pamoja na wale Acacia, walifanya kitu ambacho kinaitwa kwenye sheria, walitumia njia mbadala ya kumaliza mgogoro, inaitwa Alternative Dispute Resolution, ADR. Huu mfumo unatumika kumaliza migogoro nje ya mahakama. Watu wanakaa mezani na njia za kutumia katika kumaliza mgogoro ziko nyingi, njia mbadala. Iko mediation, iko arbitration, iko negotiation. Na kitu walichokifanya wao, walifanya negotiation. Wamefanya negotiation kati ya pande hizi mbili. Serikali ilikuwa na malalamiko yake kwamba inaibiwa na watu wa Barrick na Acacia, ambao sisi wa Tanzania wote tunakubaliana kwamba kweli tulikuwa tunaibiwa kwa sababu ni kilio cha muda mrefu. Baada ya kukaa mezani, serikali kuleta malalamiko yake, wale watu wa Barrick wamekubaliana na vipengele 10 vyote vilivyokuwa vimeletwa na serikali. Na mara baada ya kukubaliana, wakakaa mezani na kusaini. Mediation, arbitration na negotiation ikishafikia hatua ya kwamba watu wanasaini, sio siri tena, kwa sababu wamesaini, maana yake wameshamaliza kwenye hiyo hatua ya yale waliokuwa wameyaweka mezani kwa ajili ya kulalamikia, yale kutangazwa kwa umma, kwa sababu waliokuwa wameingia mle walikuwa wanawakilisha makundi yaliyoko nje. Sasa kama walikuwa wanawakilisha makundi yaliyoko nje, makundi yaliyoko nje yanataka kuona wawakilishi kama wafanyakazi walikuwa wanadai mshahara uongezeke, wamewatuma watu waingie kwenye mediation. Yale yaliyokubaliwa na kusainiwa sio siri tena, lazima yatangazwe kwa wafanyakazi waliokuwa wamewatuma wale viongozi. Sisi tuliwatuma wakina Profesa Palamagamba Kabudi, watu wakilishi wa Tanzania, kupambana na wale wazungu. Wameshamaliza na wamesaini, ni lazima watuletee. Anasemaje Zitto kwamba serikali imekosea? Tumsamee bure. Serikali haijakosea popote, rais hujakosea popote, waziri wa sheria hujakosea kokote. Kwanza wewe ni mbobezi wa sheria, utakosea wapi Palamagamba Kabudi? Wewe ni profesa wa sheria. Nataka kusema kwamba anachokifanya Mheshimiwa Rais, anafanya kitu cha kizalendo, cha kuikomboa nchi hii, cha kuwasaidia Watanzania, na ndio maana hata hizi bilioni 700 zilizookolewa amesema zinakwenda kusaidia miundombinu, barabara, ambako Zitto kwake kule Kigoma ndo kuna matatizo mengi sana. Zinakwenda kusaidia afya, ambako yeye Zitto kuna matatizo makubwa sana kule. Zinakwenda kusaidia watoto yatima wasio na uwezo ambao wanashindwa kusoma, mikopo kwenye vyuo vikuu. Zinakwenda kusaidia hizi. Zitto ameweka wapi akili? Mimi namshauri kama amechanganyikiwa na chama chake, akae akiunde chama chake kae vizuri, aache kukurupuka kuzungumza masuala haya. Sisi wazalendo tunasema tunakuunga mkono Mheshimiwa Rais. Tunaunga mkono wanasheria wabobezi waliokuwa wamekaa katika jambo hili. Hakuna popote walipokosea wanasheria, hakuna popote rais wetu walipokosea. Asilimia anazozipata rais kwa kazi nzuri ni zaidi ya asilimia 1000. Kazi ni nzuri, haweki mfukoni pesa hizi, anawalilia Watanzania wanyonge ili zirudi kuja kuwasaidia Watanzania. Yoyote anayesimama kuwa kinyume na kazi iliyofanyika, tumwombee, tumsaidie, hajitambui. Kubwa zaidi, Watanzania wengi tunaunga mkono. Mungu akubariki rais, Mungu ibariki Tanzania na Mungu ibariki Afrika.